Sasa tuangalie hali ya kihisia kwenye mahusiano. Tumeangalia fedha, tuangalie hali ya kihisia.
Hapo tuko kwenye introduction, msikilizaji.
Exactly.
Twende sawa.
Wanawake nilisema kwenye pale wakati nasoma tangulizi kwamba wanajielimisha na kujiboresha zaidi kwenye kizazi cha sasa kuliko wanaume.
Wanaume.
Ili Msiri, mimi nimekuwa nikifundisha vijana zaidi ya miaka almost 20 sasa hivi. Nimekutana na scenarios nyingi. Kwa hiyo ninavyoviongea vinatoka kwenye jamii.
Sure.
Mabinti wengi wana akili nyingi kuliko vijana.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Mabinti wameambiwa mkiwezeshwa mnaweza. Wameitika. Kujiendeleza binti sio kubaya. Ili ukijiendeleza ukaanza kutaka kuchukua nafasi ya mwenzio ambao unataka wewe mume wako, ndio shida.
Ndio shida.
Sasa kwa sababu ya malezi na mafunzo, unajua vijana wengi wanakulia mashuleni. Hawaoni wazazi wanavyoongoza familia, na wazazi wanaamka asubuhi wanaenda. Kwa hiyo binti au kijana anakulia shuleni, hajui mambo ya mahusiano. Ghafla amepata ndevu, hisia zimepanda, anataka kuwa mume. Shida inaanzia hapo. Hajawahi kuona kabisa baba anafanya maamuzi magumu kwenye mahusiano. Baba akitukanwa anajibu nini?
Yeah.
Akidharauliwa na mke wake, baba anajibehave namna gani kama baba?
Sio.
Anazira, anaenda kulala nje wiki 5 au anafanyaje?
Sio tunaangalia kina Diamond.
Kwa sababu watoto wanajifunza kwa kuona kuliko kusikia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mabinti wengi wanajielimisha. Kwa hiyo psychologically mabinti wanaanza kujenga capacity ya kuhandle vitu, vijana wakuwa wiki. Alafu binti anaolewa, ndio maana anaitwa kuolewa. Anaolewa akitegemea huyu ndio atamuongoza. Kumbe kijana naye hana dira.
Naenda kubeti. Naenda kubeti.
Hilo la kwako sasa.
Yeye analia na muhindi tu.
Hayo kubeti ni balaa. Nimekutana nao huko nje, ni hatari.
Hatari sana.
Wanaume wanajisahau, wanakosa dira na juhudi kwa sababu wanaoa bila kusudi na maono.
Yaani kwa nini unaoa? Kwa nini unaingia kwenye mahusiano?
Maono brother, ndiyo heshima ya mwanaume. Unajua kwa nini mabinti wengi wanapenda vijana wenye vipaji? Au hujui hilo?
Si maono?
Ha?
Wanakuwa wanakuona kesho, yani kwamba huyu ni hela. Yani wewe ubigi anaimba imba hivi huyu.
Vijana wengi wenye vipaji wanapendwa sana na mabinti.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Angalau kipaji kinaonyesha dira ya
Kila muda wote, muda wote, muda wote.
na vijana sasa mabinti wanahadaliwa na kile kipaji wakidhani yule kijana ana uwezo wa kukiendeleza kipaji kimletee nini?
Pesa.
Pesa. Ndio maana nasema vijana wengi wamejisahau, wanakosa dira na kusudi na maono. Kijana yeyote ambaye anaingia kwenye mahusiano ili aoe, halafu hana dira, hana maono, hana juhudi za kupambania hiyo ndoto alionayo yeye. Binti akiingia ndani akakuta kijana kumbe ni mishemishe tu,
Mission Town. Kumbe ni
huwa ndoa ile inakufaga siku ile ile, halafu inabaki ni mwendelezo wa kukata nini?
sasa hapo namsema DJ.
Tamaa, kwamba nishaingia jamii itanionaje?
Tamaa. Yani unakaa kwa sababu baba yako anakuona huko kwenye ndoa, unakaa kwa sababu lese labda mimi nimeoa.
Sasa
Sasa tamwachaje Mama Salma jamani? Watu Kabenda anajua nimeoa, si nini watani
itakuwaje? Watani kwa hiyo watu wanaishi kwa maumivu, shida, tabu, kwa sababu sasa mimi nitakosa, nitaolewa na nani tena?
mpaka unakufa.
Watu wananionaje?
Kuna deki hiyo ndio unakufa kwa maumivu, afu unafika kule unakuta una dhambi nyingine. Yaani upumui.
Kijana hatakiwi kuoa kuleta kiumbe kwenye nyumba wakati hana mission.
Sababu
Hana kitu ambacho yule mwanamke anakuja kufanyaje?
kula.
Kusaidia. Kwa sababu humuoi mtu ili uzae watoto tu, eti aje kufulia nguo. Yaani unaoa mke aje kufulia nguo. Wewe wakati hujaoa nani alikuwa anakufulia?
Nani kwa anakufulia?
Wewe kuna ulikuwa ufagi.
Kwa nafagia.
Ukioa tu kwa sababu ya tamaa za mwili, utachoka baada ya siku 5 tu.
Kweli.
Baada ya hapo maisha ya kweli yanaanza.
Unaona?
Na ndipo utagundua ulikuwa una akili au huna. Sasa matokeo yake nini? Wanawake wanajikuta wanalazimika kuongoza familia au wanaamua kujiongoza wenyewe. Yaani anaingia, anafika hatua mwanamke anavumilia, mwisho ana conclude.
Yeah, sure.
Anaamua kusema hivi, mimi nilikula nini?
hasara.
Yaani huyu mwanamke huyu. Huyu mwanaume nimekula sana.
Mwanaume huyu nimekula nini? Hasara. Kwa hiyo hapa ninachokifanya ni kumuongoza huyu. Sasa akijaribu kumuongoza anakuta mwanaume ni mwanaume nini?
Sio jeuri.
Jeuri. Kwa sababu mwanaume kiasili ana hali ya uongozi ndani yake. Kwa hiyo hawezi kukubali umfanye umtweze, utweze utu wake, hakubali hata kama hana kitu. Na mwanamke naye anatafasiri uongozi wa mwanamke kwa nini? Kwa kumudu familia ambao wewe umeshindwa, anataka sasa kuongoza na wewe unagoma, ugomvi.
Familia umeshindwa kuongoza
Akishindwa kabisa anaanza kujiongoza sasa. Anakuacha na maisha yako, anaishi maisha yake. Kwa mnakuwa ndani, sio mahusiano tena, ni vurugu.
maisha yake.
Haya mambo yote yanasababishwa na nini? Upbringing tunasema malezi. Jinsi haya mambo ya kimahusiano, mafundisho yanachonga mioyo ya watu, yanachonga vijana, yanachonga mabinti. Mwisho wa siku unapeleka viumbe viwili ambavyo vimetoka mashariki na magharibi. Wewe huyu mtu ni Muha, huyu ni Makonde. Mnaungana. Malezi yenu ni tofauti.
Tofauti.
Kuna mwingine amelelewa kwa mbinde, ni mafimbo manini, wewe pambana kivyako. Labda mwingine anaambiwa, ah, mwanangu sijali. Jamani, msimtesee mwanangu.
Na ushuhuda hapo, malizia.
Afu hizi ngoma zinaenda zinafanya, zinaungana.
Malizia hapo.
Kama kijana hana kusudi, hana maono ambayo yanatakiwa tabia za kijana zibadilishwe kwa ajili ya hayo maono, na tabia za binti zibadilike kwa ajili ya hayo maono, itabaki sasa ninyi ndio project ya kila mtu.
Ya, oya.
Huyu anasema tabia hizo sizipendi, na huyu anasema na mimi hizo za kwako sizipendi. Una ushuhuda?
Ya, na ushuhuda. Jana nilikuwa naongea na mke wangu.
Yep.
Kuna, si unajua ups and down na nini na katika kuelekezana, au sio?
Yeah.
Nikamwambia kitu kimoja hicho ulichokuwa unaniambia. Unajua sometimes tumeoana tuna kusudi la kuwa hapa.
Yep. Mm.
Lakini pia kuna baadhi ya vitu vinahitaji muda sana kubadilika.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano mimi ni mtu wa Kigoma, wewe ni mtu wa Tanga, Mwanza Bay.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani tayari umeshaelewa.
Yaani mikoa tofauti, vyakula vya aina tofauti, jamii tofauti, mazingira tofauti, vyanzo vya mapato tofauti.
Ni mikoa tofauti. Kila kitu iko tofauti. Sasa
Kwa hiyo unakuta mwingine amelelewa kwa kufuga, huyu amelelewa kwa kulima.
sijui kama umeelewa.
Hiyo tu tayari ni tofauti.
Kwa hiyo nikamwambia mtu anaharibika kwa njia nne: makuzi, malezi na mazingira, aina tatu.
Yeah. Yeah. Na aina ya elimu aliyoipata na kuongezea.
Umeelewa? Na elimu aliyoipata.
Yeah.
Sijui kama umeelewa. Sasa inawezekana mimi nilikuwa nimelelewa vizuri, lakini mazingira nakuja kuishi, nimeenda South Africa, ujana wangu ndio umekuwa kule.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu nitaviadapt.
Ndio. Yep.
Nikivitoa kule nikija hapa, nyie
Nataka nivitumie kukuongoza wewe.
sijui kama umeelewa. Kwa hiyo kuna vitu muombe kwanza Mwenyezi Mungu, alafu taratibu kaa kwanza ukijua kwamba sisi ni watu wawili tofauti, lakini kwa nini tuko pamoja?
Yes. Yeah. Tofauti. Sasa hayo mambo uliyozungumza Msiri, nimekumbushwa jambo hapa. Mahusiano sio ya kidini. Kwa sababu kwenye maisha ya watu mara nyingi kinachotanguliaga sio dini, ni jamii.
Sure.
Sio ya kidini, mahusiano ya kijamii.
Nakupenda.
Kwa sababu watu wengi kinachotangulia kwenye mioyo yao huwa ni jamii.
Sure.
Alafu jamii inamchonga mtu, baadaye anakuja anapata dini. Hata kama umekulia kwenye dini la wazazi wako, lakini walio wengi dini huwa wanaisaliti. Kwa unakuta wazazi wako wako kwenye dini, lakini wanavyoendesha mahusiano sio kwa taratibu za dini, ni taratibu za alivyolelewa na baba yake na yeye babu yako sasa wewe.
Sure.
Kwa hiyo watoto huwa wanajifunza kwa kuona, sio kwa kuambiwa.
Ambiwa, yeah, sure. Naamini
Na dini inaingia kwenye moyo wa mtu kwa kuambiwa.
kwa kuambiwa, sio
Ndio maana dini ni mbaya kwa sababu inakuwa kinyume na matendo.
na matendo. Bwana tuambie hivi hapo afanye.
Dini safi ni ile ambayo mtu alivyo, anavyofanya, anavyosema, anavyoongea, ndivyo dini inavyosema. Asilimia kubwa watu wanasaliti nini? Dini.
Sure.
Kwa hiyo jamii ndio inachonga aina ya watu. Kwa mwisho wa siku, ndio maana swala la kuoana serikali ndio inalifanyia kazi, sio dini wala jamii zetu.
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi hapo?
Kwa maana ipi? Kwamba ukioa lazima upewe cheti na serikali.
Kimeidhinishwa na serikali.
Imeidhinishwa na serikali.
Kama ni BAKWATA imesajiliwa na serikali.
Kwa sababu mwisho wa siku, mwisho wa magomvi kwenye ndoa ni aidha jinai au madai.
Serikali wana akili. Waliondoa kabisa kwenye dini. Japokuwa dini wanapewa vibali tu kwamba mtusaidie.
Vya kusema lakini mchango
Alafu kwa sababu na ninyi mna maadili yenu, wale watakaobahatika kuelewa dini, sawa, basi wataishi kwa maadili ya dini, hamtatuletea huku.
fresh.
Ndio maana sisi Wakristo,
Mkishindana kwenye dini.
tunapofungisha ndoa tunasema hivi, tumefunga ndoa na funguo tumefanyaje?
Tumetupa.
Tumetupa. Maana yake siku mkizingua hatuna ufunguo wa kufungulia kufuli.
Wao kufungulia kufuli.
Sasa hiyo ni dini, lakini Biblia inasema tofauti. Kwa hiyo nachomaanisha nini Msiri? Jamii ndio inachoronga watu. Vile tunavyoendesha familia zetu zinatokana na jamii ilivyotujenga.
Sure.
Lakini ukibahatika kumuelewa Mungu kisawasawa, utakuwa na bahati ya kuendesha ndoa kwa mujibu wa taratibu za Mungu na utakuwa salama.
Sure.
Lakini kwa sababu tunaangazia mambo haya kwa kijamii, kisaikolojia na kifedha, itoshe kusema jamii inachonga tabia za watu, mazingira, elimu tuliyofundishwa.
Elimu, makuzi.
Sasa kwa nini mimi huwa kuna kipindi hapa nyuma watu walikuwa na discourage sana watoto kukaa boarding wakiwa wadogo, unakumbuka? Kwa sababu ya matukio mengi mengi, sio, unanielewa?
Sure.
Lakini moja ya jambo ambalo pia malezi watu hawawi makini, haya mahusiano unayoona watu wanavurugana huku ni kwa sababu ya misingi.
Misingi
Mtoto tangu vidudu boarding, la kwanza boarding, la pili boarding, la saba boarding, form 1 boarding, form 4 boarding, form 6 boarding.
Na hapo boarding akirudi baba anakuja saa 7 usiku.
Tulia.
Nimetulia.
Tulia Msiri,
Nimechoka baba yenu, nimechoka baba yenu.
nikuonyeshe majanga yanakotoka.
Ndio.
Boarding, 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 boarding.
Chuo.
Mtoto chuo ndo anakutana na kiumbe sasa. Wengine walianzia huko huko mahusiano huko. Form 1 mahusiano, wengine la 5, wengine la 4 mahusiano, hata hawajui ni vitu gani. Kwa sababu mahusiano ni magumu kuliko physics.
What?
Mahusiano ni magumu kuliko physics, kuliko biology, kuliko degree. Kwa sababu degree haiharibu moyo,
That's true.
inaharibu
That's true.
lakini mahusiano yanagusa hisia. Elimu haigusagi hisia,
Ni akili tu.
ni akili tu. Ndio maana tunasahau sana kitu kilichokaa kwenye hisia, kusahau ni mziki.
Ngumu. Ngumu.
Ndio maana matukio uliyofanya ukiwa mhuni una miaka 15 mpaka leo unakumbuka.
Yeah, sure.
Lakini kwambia hivi, nikumbushe atomic theory.
Sio atomic, Kiswahili. Wanataka nini maana ya lugha?
Au maana ya misimu.
Lugha maana yake nini?
Hatukumbuki kwa sababu tunajaribu, elimu inajaribu kutrain nini?
Come on.
Akili. Sasa hawa watoto anafika chuo kikuu walidanganyana huku tangu, kwa sababu wa shule ya msingi wanatawanyika. Mahusiano yanafia hapo.
Yeah.
Tunaita premarital relationship. Wanaenda form 1 anapata kengine. Vinaishia hapo wakimaliza form 4. Wanaenda form 6 anapata kengine. Wanaobahatika kwenda hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku huko wanakuta washaga wana zamani. Sasa wanapaka wanafika sehemu waoane, wameshachokana, wanaachana, ndoa inakufa. Nadhani unanielewa anachosema.
Yeah.
Kwa mtu mzima anaelewa anachosema. Kwa hiyo huyu kijana anajikuta anafika chuo kikuu ndo anataka olewe kwa sababu anaonaga kwenye jamii harusi.
Yaani hajui kuna ndoa.
Hajui ndoa na harusi vitu viwili tofauti.
Ni tofauti.
Ndoa ni majukumu. Sasa unakuta kijana kwenye maendeleo binafsi hajitambui. Yani personal development hajitambui, yani hajui values zake, thamani, hajui misingi inayoendesha maamuzi yake.
Hana.
Huyu mtu ukimuuliza baada ya miaka 10 utakuwa nani, hajui. Huyu ni binti. Kijana naye anakuja hivyo hivyo. Ukimuuliza kijana, kwa nini unataka kuoa? Ah, nimempenda. Umempendea nini? Ah, ameona na wakijitahidi anasema ana tabia nzuri. Wewe unaweza kujua tabia ya mtu kwa kumwangalia.
Kwa kumwangalia. Mmekutana yani kwa wiki na mara moja eti tabia nzuri.
Wengine wanasema tumekaa kwenye mahusiano miaka 5 ili nimchunguze. Mwanadamu hachunguziki brother.
Yaani anakuangalia unakujaje ni kufunga.
Kinachoweza kufanya mahusiano yako yawe bora kwenye maisha yako kizazi hiki ni wewe uwe bora.
That's true. Usitafute.
You will always attract the kind of you. Utavuta namna ulivyo wewe.
Kuna kitu nataka nirekebishe au niongezee hapo.
Yeah.
Watu wengi kwenye mahusiano wanatafutaga watu sahihi. Umeona?
Wewe kwanza ni sahihi.
Mimi tafuta sahihi. Unatafutaje sahihi? Wewe ndo uwe sahihi.
Iko hivi, sumaku north na north zinafanyaje? Zinalipel.
Yeah.
Zinakimbiana. North na south zinavutana.
Tunakutana.
Si unanielewa? Kwenye mahusiano ni tofauti. North na north zinavutana. Ukisikia mtu anaoa binti akitumia kusudi, manake kinachooa, nilisema mwanzo, usioe kwa sababu ya upendo.
Niko sahihi.
Kusudi ndo linatakiwa likuambie unatakiwa uoe mwanamke wa namna gani. Na mwanamke wa namna gani ni simple. Ulicho nacho wewe ndicho alicho nacho. Mkikutana mtavumiliana kwa staili yoyote, kwa sababu chanzo cha furaha ni kimoja. Aina ya mavumilivu ni aina moja, kwa sababu ninyi kuna kitu mnapambania mkijenge kwa pamoja. Ndio maana nilisema mahusiano ni taasisi ambayo inatakiwa iendelezwe kwa nini? Kwa pamoja. Kama hamna kusudi, hamna maono katikati yenu. Hapa nazungumza hata waliooana sasa. Kama hakuna maono katikati yenu ambayo kila mtu ataacha tabia zake, atabadilisha tabia zake kivyake. Sio mimi nikubadilishe wewe, wewe utabadilisha tabia zako na mimi za kwangu, ili tuje tukamilishe hiki kitu, tukifanyie kazi kwa pamoja, ili asiwepo mtu yeyote ambaye anavutia kwake. Kama maono haya hayapo, kitakachotokea mke wako anakuwa ndio project yako na wewe utakuwa ndio project yake.
Ukiwa namaanisha kwamba mimi nakuwa napambana nibadilishe.
Awe ninavyotaka mimi.
Ndio project.
Hapo ndo ninasema wanadamu Mungu aliwaumba wasitawalane. Ukijaribu kumtawala mwanadamu imekula kwako.
Imekula kwako.
Mwanadamu hatawaliki, anaongozwa. Ukitaka kumtawala mwanadamu imekula kwako. Sasa wanaume wale wenzangu wanasema mwanaume ni kichwa cha familia. Haui kichwa kama hakuna mradi. Mkeo hawezi kuwa mradi ili uwe kichwa chake. Lazima pawepo na kitu katikati yenu ambacho Mungu ameweka katikati yenu. Hicho kitu mnakitumikia wote wawili kwa sababu ni cha Mungu, sio cha kwenu. Kwa wote mtabadilisha tabia kwa sababu ya kitu hicho. Ukioa bila sababu hiyo, lazima uanze kumwambia tabia hizi mimi sizipendi. Na yeye anakuambia tabia hizi sizipendi. Lakini kwa upendo, kama mnajifunza wote kwa pamoja kwa ajili ya jambo lililo katikati yenu, mtakuwa na misiguano, lakini sio ya kutisha kama watu ambao hawatambui kwa nini wamekutana. Sasa vijana wengi kama nilivyokuambia wanachelewa kukomaa kwa sababu ukomavu wa mahusiano unatoka kwa wazazi. Ndio maana Biblia yangu mimi msiri nasema hivi, Mungu anasema, anawaambia Waisraeli, na wabatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Sasa watu wanafikiri kwamba Mungu ndiye anayewatengenezea ubaya watu. Maana yake ni kwamba kama wewe ulikuwa na tabia mbovu, unamhamishia mtoto wako. Mtoto wako naye hawezi kuendesha familia yake kwa staili tofauti ya baba yake.
Mungu
Sasa kama baba yako na mama yako hawakuhamisha vitu ndani yako vinavyofanya ndoa yao iwe bora, manake wewe itabidi utengeneze kichama chako kutoka nini? Shuleni na kwenye internet.
Kwamba mahusiano ni hivi.
Ni hivi.
Ukiingia Instagram wanakufundisha mahusiano, YouTube mahusiano.
Kwa hiyo utajikuta sasa kila ukijaribu vya kwenye Insta vinagoma. Ukijaribu vya kwenye WhatsApp vinagoma.
Inagoma.
Ukiombea hizi ni hatua 12 za kufanya ndoa yako iende vizuri, vinagoma. Kwa sababu ndani yako wewe panaongea vitu vingine. Nakumbuka nature, asili ya moyo wako uliopokea taarifa kutoka kwa jamii au familia yako, ndio inatengeneza basis, msingi wa kutafasiri taarifa zinazokuja.
Sure.
Msiri, kama ulikuwa umekulia kwenye mazingira ambayo kila siku mama yako alikuwa anapigwa, baba anadunda mama yako kila siku. Hapa nazungumzia jinsi vijana wanatengenezwa kisaikolojia inayokuja kuathiri maisha yao.
Maisha yao.
Kama baba yako alikuwa anapiga mama yako Msiri kila siku anadundwa, na wewe unaona hivi, ukiwa unakuwa hautajua maana yake. Siku kioa ile hasira ilikuwa imetunzwa mdogo mdogo.
Ukio. Mdogo mdogo.
Mke wako akizingua lazima mpige, kwa sababu moyo wako uliprogramiwa, ulitengenezwa, uliundwa Ulifinyangwa na matukio ya picha kutoka kwa baba yako, na huo moyo ukasema hii ndio staili ya kuongoza mke.
Familia.
Kwa hiyo mke wako akizingua, hata kama umeokoka, kwa wale ambao wanasema wameokoka, kama hii tabia hautapata mafunzo mengine ya Kristo kwenye maisha yako, utadunda na ni mchungaji.
Wanako imekula kwa. Sikia mchungaji kajiua huko, mchungaji kampiga mke wake.
Exactly, kwa sababu ile imekaa kwenye moyo wako kwa muda mrefu. Na watu wa namna hii Msiri, hata ungewaombea namna gani ukavunja laana, hazivunjiki, kwa sababu hiyo sio laana.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri sana kama unataka watoto wako wawe salama. Sasa hapa tunazungumza vijana na mahusiano, lakini angalia tunarudi kwa wazazi. Jitahidi sana ninyi wazazi muishi salama mbele za watoto wenu, lakini muwe na muda na watoto.
Sure. Ndio pale wanasema boarding, boarding, boarding. Akirudi likizo unakuta baba anakuja saa 7, saa 8, mama anakuja saa 5, saa 6, watoto ni mfanyakazi ndio anawalea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unajikuta hata kwa mfano sisi ni Waha, unakuta tuna mfanyakazi let's say mtu wa Mbeya. Kwa hiyo unakuta watoto anza kuongea Kimbeya. Jamani watoto vipi? Kumbe muda mwingi.
Muda mwingi alafu nakuta wanapenda hata wale ambao wanakaa nao.
Yeah.
Kwa hiyo tabia za wale wanaowalea ndio huwa zinaingia kwa watoto. Unakuta mzazi mtoto akirudi sasa amekaa naye baada ya miezi 6, anasema wewe tabia umeitoa wapi? Baba yake hana, mama hana. Anashangaa mtoto katoa wapi tabia? Sasa wewe unamlea au unamtunza tu? Kwa sababu kulea na kutunza ni vitu viwili tofauti.
Sure. Ni vitu vitoaje. Yeah, sure.
Wewe unamlea tu au unamtunza? Kwa sababu kulea lazima uhakikishe zile values zako, ile misingi inayotengeneza maisha yako, zile tabia njema, kauli zako, mipango yako, mikakati yako, jinsi unavyoona maisha, vihamie kwa watoto wako.
Sure.
Utavihamisha saa ngapi? Sasa tumejikita watoto kuwajaza tu English medium, English medium, wanakuja na English tu, maadili zero. Kwa sababu maadili ya jamii yanatoka kizazi kimoja kwenda kingine kwa kuona.
Sure.
Mimi ninavyoishi mimi Msiri, watoto wangu kuishi tofauti na mimi sio rahisi. Sio rahisi. Si unanielewa Msiri? Sasa tufanye nini? Nilikuwa nimeshaligusia swala la malezi kwa vijana. Nini tufanye kama hali ndio hivi? Unaona hali ilikotoka ya mahusiano.
Ndio.
Huu ni utangulizi. Huko mbele,
Huo ni utangulizi tu.
huko mbele ni kwa moto. Tunajenga msingi ili vijana wasishangae, kwa nini na hasira sana? Yaani mpenzi wangu tu akiongea kidogo nampiga. Halafu hawa watu wakishapendana sana, anaweza kaa anadundwa na hatoki.
Okay.
Mpaka anatoka damu, lakini baada ya siku mbili nisamehe, nisamehe bwana, sio mimi, anakubali, wanarudiana. Mwisho wanauana.
Kwa mfano engineer, mimi nina ushuhuda fulani wa maisha yangu binafsi.
Yeah.
Nimekulia katika, kwanza sijalelewa na baba na mama, kwa hiyo nimelelewa na ndugu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa najikuta baadhi ya ndugu zangu ambao nilikuwa nakaa nao walikuwa hawawezi kuniambia nikikosea. Nakumbuka last time nilikuwa mdogo na miaka kama 12, 13 kama sikosei. Nilijiingiza kwenye uvutaji wa sigara.
Okay.
Nimeingia bado mdogo. Na hiyo kwa sababu ni chain, mi baba yangu, wajomba zangu, nini, unajua zile.
Wote kwa navuta.
Walikuwa wanavuta.
Sasa wewe ulivuta, ulikuwa umeshavuta.
Kwa hiyo
Ili ulikuwa unatekeleza tu. So ulikuwa unaona.
umeshanielewa? Nilikuwa naona natumwa sigara, natumwa, mshua mimi ananituma sana sigara nini hivyo mpaka kesho, au sio?
Yeah. Na unaona kama ni fahari fulani. Yeah.
Na anavuta mpaka kesho.
Yeah.
Then mimi nilivyoanza ile kwa kujibaiba, niko Dar es Salaam, naishi na wajomba zangu. Mjomba wangu mmoja akaambiwa, bwana Msiri anatumia hii kitu. Sasa achana naye, atajua mwenyewe na faida yake.
You see?
Niliyasikia yale maneno, kwa hiyo alinipa kama nguvu kwamba kumbe na uhuru wa kufanya kitu yoyote. Kwa hiyo sijawahi kukanywa kwamba nyumbani labda mjomba wangu ndo naishi naye, oh, utapigwa makofi, unajua hata ile kuishi kwa attention.
Yeah.
Nilikosa ile attention. Kwa hiyo kuna muda ndio maana ya mwaga kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna sehemu nyingi kanipitisha na nimeshindwa. Unajua nilikuwa na uhuru mwingi wa kufanya kitu chochote, lakini sikuweza kufanya kitu chochote.
Yeah.
Hata sigara yenyewe kipindi tunakutana tunafanya project ya watu wa Chilambo, nilikuwa ni addicted. Lakini nikasema kwa sababu naenda kufanya kazi ya Mungu, naacha hivyo vitu mpaka kesho sigara.
Ngoja niache.
Kwa hiyo hiyo pia imenichukua kwamba kuna muda naweza nikamwambia mtu kitu mara moja, hata mke wangu nikamwambia mara moja, akizingua zingua nini na kawaida kama kupuuzia kitu, atajua mwenyewe.
Una bahati.
Yaani as long as nishamwambia sitaki kelele, sitaki nini, yani hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hili darasa pia linawezekana ni msingi pia wa maisha yetu ya ndoa kwa vijana wote, kwa sababu kila mtu ana historia yake kama ulivyozungumza kwa mwanzo.
Ni msingi sana. Yeah. Katika utangulizi ambao nimetoa Msiri, nilisisitiza sana vijana, kwa sababu mahusiano yanajengwa ukiwa na uchumi imara, unakusababishia mahusiano yako angalau yawe stable. Kuna vitu vingi vinavyosababisha yawe stable, lakini ukosefu wa fedha pia unachangia migogoro.
Unachangia sana.
Japokuwa sio kwamba ukiwa na hela peke yake mambo yataenda sawa, sio kweli.
Na nakumbuka hata mimi kuna kipindi nitafutiaga mchumba kipindi kile, yule mchumba alipoona albamu imefeli
Akakimbia.
akakimbia, rafiki yangu yule ananiumaga loli ni
Ila jamani wasikilizaji, mimi sijamtafutia mchumba bwana. Msiri mimi.
Mama Kavenda yupo hapa
Sisi tulikuwa tunakushauri.
Sasa si ndio hivyo nilikuwa nasikiliza.
So, okay. Sasa vijana lazima wafundishwe uwajibikaji na maadili ya kazi mapema. Msiri, kijana wa kiume anatakiwa atengenezewe msingi wa kufanya kazi mapema. Sio shule tu, shule shule shule, alafu anamaliza chuo kikuu ndio anaanza kujifunza mambo ya kazi. No. Na sio vijana tu, na mabinti wafundishwe kuwa wawajibikaji. Sio binti mwanangu anakuwa mpaka form 4 hajui kuosha vyombo, hajui kupika. Sasa hii this is not America, man. This is Africa. Hii ni Afrika. Hata kama una pesa kiasi gani, kazi sio utumwa.
Sure.
Kazi ni jambo bora kabisa. Hata Mungu wakati anatuumba cha kwanza alitupa nini? Mkailime na kuitunza bustani. Maana yake anatuambia tuwe tufanye kazi kuweza kuzalisha vitu mbalimbali, kuhakikisha dunia inakuwa sehemu ya kuishi. Kwa hiyo ni msingi sana vijana kufundishwa uwajibikaji na maadili ya kazi mapema. Sio mtu anamaliza chuo hawezi kufanya kazi ya mikono wala hawezi kujituma kwa kazi yoyote. Yeye anataka tu ajira, degree tu, degree tu. Hapana. Hapana, lazima kijana utumie, ujianze kujifunza. Mimi nilianza kuuza karanga nikiwa la 4. Darasa la 4 nauza karanga. Nimemaliza form 4 nikawa nafundisha. Mimi nilikuwa na kipaji cha ualimu, nikawa nafundisha tuition form 1, form 2, form 3 na form 4. Nimemaliza form 4, imagine. Hivi leo kijana alimaliza form 4, anaweza kufundisha tuition form 4? Najua wapo wanaoweza, lakini sio wengi. Mimi Msiri niko form 6, ninafundisha form 5 tuition, niko form 6, napata pesa. Mimi sijai kukaa sina hela tangu nimemaliza form 4. Kwa sababu gani? Nilitengenezewa nini?
Misingi.
Misingi ya kufanya kazi. Kwa hiyo siwezi kuhangaika kwenye familia yangu eti familia inalala njaa. Hiyo kitu haiwezekani na haijawahi kutokea. Haiwezekani.
Kumbe sababu hii hata serikali inapata tabu sana kuongea na Gen Z, msingi unaanzia kwa wazazi,
Kila kitu kinajengeka na kuharibika kwenye family.
familia.
Unakumbuka kuna definition ya biology inasema cell is the smallest unit of an organism. Unajua wewe ukumbuki.
Nakumbuka kimtindo inakuja na kataa.
Sasa family is the smallest unit of a society. Familia ndiyo msingi wa jamii. Kila kitu kinaharibika. Ukiona mtu yuko serikalini ni mwizi, alikuwa anaiba huko chini.
Familia yake.
Huo msingi wa wizi nao. Mtu hata kama mtu hamjui Mungu, lakini amelelewa kwenye misingi na maadili mema, unaweza ukasema hii jamaa mpaka alilokole hivi. Lakini kumbe maadili amelelewa vizuri. Lakini pia vijana wanatakiwa kufundishwa jinsi ya kuishi kwa malengo, si kwa upepo. Mtu anataka aishi kwa upepo. Unajua upepo Msiri? Unavuma ambako huwezi kujua upepo unatoka wapi mpaka uteme mate.
Mpaka uteme
Lakini tukikwambia tuonyeshe chanzo cha upepo kwamba upepo unazaliwa hapa.
Sure,
Vijana wanataka watusue kwa upepo, wajenge nyumba kwa upepo, waoe binti mzuri kwa upepo, wazee watoto wakali kwa upepo, wawe na gari kali kwa upepo, kila kitu upepo.
Upepo.
Kwa sababu kuiga maisha ya kwenye Instagram na mitandao ya kijamii ni kutaka maisha kwa upepo.
Sure.
Lazima vijana wafundishwe jinsi ya kuishi kwa malengo.
Sure.
Mimi nimefundishwa na watu wengi kuishi kwa malengo.
Na ndio msingi mkubwa.
Ukikutana na vijana wengi leo hawana malengo yoyote. Na mabinti, mimi nimefundisha mabinti zangu wengi tu, nawaambia kijana kikufuata, mwambie unataka kunioa lini. Hilo tu, wala usianze kuhangaika, oh, ngoja nikakufikiria. Unafikiria jitu ambalo ulijui. Niulize kwanza maswali. Oya, unataka kunioa lini? Ah, mimi bado najipanga. Sasa unajipangia kwangu. Na mabinti na ujasiri hawana, kwa sababu wenyewe wanamuona huyu bwana anaweza kumpa chochote. Kwa sababu gani? Hawezi kuzalisha. Hana maarifa.
Yeah, sure. Sure.
Kwa hiyo ni vizuri vijana wafundishwe jinsi ya kujenga nini? Malengo. Binti mwenyewe ujitengenezee malengo kwamba mimi nitaolewa na miaka kadhaa, kabla ya hapo natakiwa nijiweke hivi. Nakwambia hivi, kama una maarifa mazuri, una tabia njema na una misimamo, hauwezi kufuatwa na washenzi.
Sure.
Ukiona unafuatwa na watu wa ajabu ajabu, maana yake moyo wako una hizo tabia, unavuta. Sura inatafasiri hali iliyoko ndani ya moyo wako. Ndio maana watu ambao ni wahuni wakiangaliana wanajuana na hawajawahi kukutana.
Kabisa. Najua kabisa huu noma huu.
Huyu mwenzangu. Kwa sababu sura ni tafasiri ya nini? Ya hali ya moyo wako.
Sure.
Kwa hiyo lazima vijana wajitahidi, mabinti na vijana wajitahidi kuishi kwa nini? Kwa malengo. Weka malengo.
Kama
Unataka kuolewa lini na olewa na nani? Mwingine anaweza kusema, unaweza kaweka malengo nitaolewa lini? Sasa mimi nitajioa. Sasa hiyo kauli unayoisema ndio utakayoipata sasa. Kwa sababu wanasema usipopanga umepanga kufanya kufeli.
Ndio.
Sasa usipopanga penyewe ndio atakuja. Ukipanga nitaolewa na miaka 25, maana yake unajijenga kuwa na tabia ya kuwa mke. Usipopanga ukasema siku yoyote atakuja, anakuja muuni mwenzio, kwa sababu mwenyewe unaishi bila utaratibu. Lakini pia mabinti lazima wafahamu kwamba hata kama wana mafanikio, mafanikio hayatakiwi kuwa ni tishio la kiuongozi kwa wanaume. Sasa wanawake wanaweza kusema, kwani lazima mimi kiongozi awe mwanamume wangu awe ndio kiongozi? Mimi siwezi kuwa kiongozi. Haya, olewa ukawe kiongozi, kwani kuna shida? Kawe kiongozi tuone kama utapambana na nature hiyo. Huo lazima tukubali.
Sawa sawa.
Nimesema familia ni smallest unit of society. Na palipo watu wawili lazima awepo kiongozi.
Definitely.
Na kwa jamii, hata nisipoenda kwenye Biblia, hata jamii yenyewe ya Bongo, wala tusidanganyane, hizi mambo ya Western culture. Mwanaume ndio kiongozi kwenye familia.
Sure.
Ndio tulivyolelewa, ndio tunaona.
You can't move against the nature. Yani hata kama mwanamke ana hela kiasi gani, kama hajapata mwanaume ambao ni smart, yani ambaye
Uwezi. Wanauliza swali sasa. Kama hana akili na we huna akili, uliolewaje na asiyekuwa na akili afu wewe una akili?
na mtu
Kwa usianze kulalamikia mwenzio, anza kujilaumu wewe mwenyewe.
na wewe mwenyewe, yeah, sure.
Kwa nini uliolewa na asiyekuwa na akili? Ah, mimi nilijua hivi alibadilika. Si, sasa kama alibadilika, si maana yake wewe ulikuwa huna akili ya kuona uwezo wake.
Sure.
Kwa hiyo sio kosa lake. Vumilia. Muombe. Hawa ombeleke, hawa ni wahuni, ni washenzi.
Yeah.
Mimi Msiri,
Naam.
session yangu ya leo nimeimaliza.
Sawa sawa.
Lakini ninajua watu wengi wametusikiliza Msiri,
Kabisa. Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Kabisa.
Nataka niwape namba yangu, lakini najua issues zitakuwa nyingi. Mtu atume nini? Message. Anayehitaji ushauri. Tatoa dakika 10 tu, tutawashauri. 07 43 11 96 99.
Sawa.
07 43 11 96 99.
Yes.
Hiyo namba ukipiga usipige, utume nini?
Message. Maana haitopokelewa.
Sitapokea.
Sawa. Okay. Kabla ya kumalizia bwana, kwanza tunashukuru kwa darasa ambalo tumeanza chapter 1 kabisa, na tumekuwa tukifuatiliwa na mambo mengi na watu wengi wakiwa wanajifunza, wengine wanatoa ushuhuda kubwa. Jana nilikuwa naongea na mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa lecture Pad Soul, kwa jina ambalo mimi nilikuwa namfahamu au Skim, na ni mshabiki namba 1 Au sio bana?
Yeah. Okay. Msiri na Wana.
Kwa hiyo mimi kwangu nikaona ni kitu kikubwa mtu kama lecturer wa UD fana kwambia bwana Msiri unachokifanya ama show yako ile. Na mimi plani kipindi tunaanzisha mpaka tuko Bongo Fame hapa na nini, ni kukamata ile generation ya kina Kabenda ambayo inatuelewa kwa sababu ipo kwenye majukumu. Alafu hii generation yetu sasa Gen Z kwa sababu inaenda pale na hii changamoto, wapate tu nafasi ya kujiuliza, yani why? Yani ukijiuliza tu why ndio umepona.
Yeah. Exactly.
Lakini kama hujaweza kujiuliza, yani usipoweza kujiuliza.
Usiposema unaweza ukafa kwa kitu ambacho wala sio issue.
Yeah. So Mr. Kabenda, unajua mwezi wa 3 mwaka huu tulifanya seminar ya Msiri na Wana.
Yep. Yep.
Nadhani unakumbuka ilikuwa ni seminar ya historia kubwa, vijana walijifunza, watu tuliongea mambo mengi.
Nakumbuka. Yeah. Yeah.
Hasa this time around tunairudisha mwezi wa 12.
Oh, tarehe ngapi sio kugonganisha na?
Itakuwa tarehe 13 nilisema, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 12.
Yeah, okay.
Au vipi?
Siku nzuri.
Kwa hiyo tutakuwa maeneo fulani hivi tofauti kabisa, watu wataburudika, wataenjoy, tunaenda kama tunaenda kufunga mwaka. Kwa hiyo tunapata nondo za Kabenda pale, atakuwepo na baadhi ya wazungumzaji wengine.
Okay. Yep. Yeah.
Baada ya hapo tunafanya shughuli zingine. Kwa hiyo tupishe kwanza uchaguzi, mambo mengine endelee, tutaanza matangazo.
Zingine. Yeah.
Kwa hiyo hata hii elimu ya ndoa tutapata nafasi, watu watakutana na wewe, mtaongea nao physically, kwa sababu tutahitaji idadi kadhaa tu ya watu kwa ajili ya kwenda nao kwa ajili ya kufunga mwaka.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Dorothy Gwajima.
Niliona.
Unamzungumziaje kwanza Dorothy Gwajima?
Unajua waziri ambapo anaona mchango wa kipindi cha Msiri na Wana ni jambo la kutia moyo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, nahubiri, nafundisha, pastor.
Switcher. Sure.
Sisi tunachokitaka ni kwamba yale ambayo tunayafahamu tuwasaidie nini vijana.
Jana.
Hawa vijana wanasongwa na mambo mengi, hawajui wamuulize nani, hawajui waende wapi. Sa Mungu kwa sababu ametupa neema ya kujua vitu,
Yaani wanatafuta majibu ya maswali yao.
wanatafuta majibu maswali hawapati. Unakuta wamezungukwa na kila mtu anawasonta tu vidole, ninyi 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 ninyi. Ndio maana unaona kuna mmoja amenitumia message jana leo akaniambia kwa kweli Mungu akubariki kipindi cha Msiri na Wana na Kabenda, Mungu abariki kwa sababu haya mafundisho nayo yatoa yanalipiwa hela nyingi, lakini umeamua kutufundisha bure.
Sure. Sure.
Na mimi nikamwambia Mungu amenipa neema ya kujifunza na kuyajua haya. Nikikaa nayo sio kwamba najua haya mambo peke yangu. Watu wengi wanafahamu, lakini kila mtu na kadri Mungu alivyomuitia. Kwa mimi nimshukuru tu waziri kwa kutambua mchango wetu, na tutaendelea kusaidia umma, na hasa hii topic ya mahusiano nadhani inahusu wizara yake. Kwa sababu ndani kuna ma mental health mengi sana.
Yeah. Sure.
Yani kuna tatizo la afya ya akili sana kwa sababu ya mahusiano. Watu wanataka kujinyonga kwa sababu mtu anaamua tu kuwa kama, yani kama anaamua tu kuwa mtu wa ajabu.
Yeah, kuna message hapa iliingia, jamaa anakuambia yeye alimhudumia mwanamke, kamfanyia kila kitu, lakini yule dada akaja, nimeshaipoteza ile message kwamba dada akaja kama akakomba kila kitu ndani.
Sasa hilo ndio haya mambo tumefundishana, kumfanyia mtu kila kitu.
Umeona? Ndio hayo pia.
Si nimesema ukiingia kwenye mahusiano msiingie mahusiano ili mtu, yani mwenzio akawa ndio nini? Ndio chanzo cha, yani wewe unataka kumshike mwenzako kwa kumfanyia vitu kwamba ndo aendelee kukupenda.
Kumbe ni tatizo.
Hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu mwenzio hataki kuwa chanzo cha furaha yako.
Sawa. Tunamshukuru Bwana Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na kwa sababu tuko kwenye mambo ya uchaguzi, jana tumeona comment yake, unajua ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kucomment, mheshimiwa yuko na mambo mengi, uchaguzi jimboni kwake na nini, lakini anapata nafasi ya kuingia mitandaoni na akasema wewe Msiri, elimu nzuri sana.
Yeah.
Shout out pia kwa Engineer Kabenda. Kiukweli mimi binafsi, unajua wengi wanatupigia simu viongozi, wafanyabiashara nini, ile kimya kimya, lakini kwa mheshimiwa kwenda kucomment public, kwa kweli kwetu, yani ile ni tuzo yetu ya mwaka.
Yeah. Public. Na ku appreciate kazi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Gwajima, tumepokea tuzo yako Vijana wako tutaenda kupiga kazi, tutaligusa hili taifa, tunahakikisha kabisa.
Yeah.
Tatizo la kwanza la sisi vijana ni fikra.
Yeah.
Basi, yani ni fikra, mtu kujitambua ni sehemu ya fikra, akiwa anajiuliza kwamba kwa mfano kuna watu wengine wanaweza kuwa wanatukana mtandaoni.
Yeah. Yeah.
Najiuliza kwa nini mimi nitukane mtandao?
Yeah. Watu wamenitukana sana mimi.
Why? Sasa unaona kabisa okay fine.
Utafikiri wananijua.
Kwa hiyo mheshimiwa,
Lakini tumeshaamua kula matusi kwa sababu ya wengine.
yeah, asante sana. Kwa hiyo mheshimiwa, tunashukuru kwa meseji yako nzuri, tumeipokea na sisi tunasema asante sana.
Yeah.
Mbeya, Si Mbeya mheshimiwa, Gwajima, Mbeya nadhani.
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo.
Yeah.
So Mwenyezi Mungu akubariki, uchaguzi huu akupitishe salama na tuendelee kupiga kazi, au vipi bana?
Yep.
Hivyo engineer.
Mimi niseme tu wana waendelee kuwa pamoja na sisi. Tunaendelea na hili somo, tutakuwa na vipindi 12. Tutaenda taratibu taratibu, lakini pia Msiri nadhani baadaye sijui tuwe tuna at least tunajibu maswali ya watu kadhaa kutoka kwenye kipindi kinachopita.
Sawa.
Kwa hiyo itakuwa ni vizuri tukipata maswali tuna yeah.
Sawa. Mimi nadhani wanitumie tu message kwenye pitia namba yangu WhatsApp, sana sana WhatsApp ya, ili tuwe tuna arrange yale maswali yenye umuhimu, alafu tunakuja tunasema.
Yeah, wao wanakutumia maswali alafu mimi na wajibu, watasaidika zaidi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaponitumia message, nenda kwenye topic moja kwa moja kupitia namba hii kwanza 0679 66 4653, 0679 66 4653.
Yeah. Yep.
Nitumie message, usipige simu. Nenda moja kwa moja kwenye swali lako au vipi ambalo utauliza. Mimi nitalichukua lile swali Jumapili ijayo, kabla tujaanza nitaanza kuyasoma maswali yenu na Kabenda atayajibu kwa kifupi sana, au vipi, au kwa kirefu zaidi pamoja ambapo utakiwa uelewe. Lakini zaidi ya yote endelea kusubscribe our YouTube channel, na mimi ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @MsiriBrainTZ au Msiri na Wana Show. Engineer natumia Engineer Kabenda Balete.
Yep.
Ebana, paka wiki ijayo. Ebana, wiki ijayo Jumatano kwanza tunaenda kupiga kura Kabenda, na Jumapili na kuja sina ndio yale yale.
Yep.
Naambia mtu usipige simu, anapiga sana simu.
Mimi nishapigiwa sana.
Sasa hapa ndo shida sasa ya kujitafakari.
Hamna shida.
Umeelewa? Wiki ijayo tunaenda kwenye uchaguzi.
Yeah.
Kwa hiyo wana wote nitumie nafasi hii kuwaomba twende tukapige kura, uchaguzi wa amani na wa haki, naamini hicho. Kapige kura, ukimaliza rudi nyumbani, au sio bana? Tuepushe hizi vitu vingine ambavyo havina msingi. Kupiga kura ni haki yako kikatiba. Tukutane pale kwenye daftari la kupiga kura. Tukishamaliza turudi Jumapili ijayo kama ya leo, insha Allah, Mwenyezi Mungu akitubariki, basi tutakuwa tunaongea lugha nyingine tukiwa na rais wetu mwingine tunamchagua mwenyewe, mbunge wako mwingine, diwani wako mwingine. Mwisho wa siku tunalijenga taifa moja, taifa la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amewachia viongozi wetu na wenyewe bado wanalitengeneza vizuri. Bana, mimi naitwa Msiri Brain, hii hapa ni Msiri na Wana kutoka Bongo FM. Tukutane wiki ijayo. Ai.